Ndugu wa Tanzania wenzangu, kama taifa tumeshuhudia kila aina ya hila na tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kuhusu kesi inayomkabili Mheshimiwa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, ambayo kesi hii ya uhaini kama ambavyo tunajua hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa. Sisi hatuko hapa au siko hapa kuzungumzia mwenendo wa kesi kwa sababu tayari iko mahakamani, ila baraza linatamka yafuatayo na umma ujue kwamba tunataka Watanzania wote na dunia kwa ujumla kuendelea kufuatilia kwa ukaribu sana kesi hii kupitia taarifa za habari, magazeti na mitandao ya kijamii, au hasa kufuatia makundi songozi, kwa kuwa kuanzia juzi tarehe 18 mwezi wa 8 hakimu mkazi wa Kisutu aliungana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba mashahidi wawe wasiri, wasijulikane, hasa pale wanapotoa ushahidi. Hivyo ninatoa ombi kwenu wazee wenzangu na wote wapenda haki kufika kwa wingi mahakamani, na sasa hivi ni kwenye Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, kwenda kufuatilia kesi hii, kwa kuwa sasa haitaonyeshwa live au mubashara kama ambavyo oda au tamko lililotolewa na hakimu mkazi wa Kisutu. Kwa hivyo tunawaomba sana Watanzania mfike kwa wingi mahakamani ili kuendelea kusikiliza kesi hii yenye mvuto mkubwa na yenye hisia kali ambayo ni ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Hivyo nyinyi wananchi ambao ndio jamhuri yenyewe, tunawaomba mfike kwa wingi pale ambapo kesi hii itatajwa katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, masjala ndogo pale Kivukoni. Baraza lipo pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu na litaendelea kufika mahakamani kila shauri hili litakapokuwa linatajwa. Hakuna kurudi nyuma na daima tutasonga mbele pamoja, kwa kuwa shauri hili limetufanya tuwe wamoja, tuwe na nguvu zaidi na ari zaidi, hasa tunavyojua kwamba tuna ule msemo wetu stronger together, na kwa kweli kesi hii imetufanya tuwe stronger zaidi. Baraza linawaomba muendelee kutunga mkono viongozi wenu katika kusimamia na kutekeleza msimamo huu wa chama wa no reforms no election. Tunaamini tutafanikiwa kwa kuwa tunapigania haki na demokrasia ya kweli. Mwisho ni waombe tuendelee kushikilia msimamo huu na kuonyesha dhamira ya kweli, na kwa kufanya hivi tutaiondolea CCM uhalali wa uchaguzi huu. Lakini vile vile sisi tunaamini kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na tunaamini kwamba mwisho utakuwa mzuri, kwa sababu dhahabu ili iwe dhahabu ni lazima ipite kwenye tanuru la moto. Chadema tunapita kwenye tanuru la moto tukiamini kwamba tutatoka tukiwa wamoja, lakini tutatoka na ushindi mnono. Hivyo niwahakikishie kwamba sisi kama baraza la wazee wa Chadema tuko na chama, tuko upande wa wananchi, na tunaomba wananchi mtuunge mkono sana sana katika yote, katika uchaguzi huu ambao sisi tumesema no reform no election, lakini vile vile kwenye kesi kubwa inayomkabili mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Tuungane kwa pamoja, tufike mahakamani, tumpe nguvu jasiri wetu, kiongozi wetu shupavu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.